Familia zilizonusurika na mafuriko yaliyosababishwa na kujaa kwa bwawa la Old Kijabe na kuvunja kingo zake huko Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, wanasimulia tukio hilo kwa mwandishi wetu Aisha Seif.
Wakiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha, Peter Waweru ambaye ni baadhi ya manusura anasimulia jinsi alivyompoteza mkewe na watoto wawili huku akipata ajali mguuni baada ya kusombwa na mafuriko hayo zaidi ya kilomita 2. Haya yanajiri baada ya wao kupuuza agizo la watu kuhamia maeneo salama huku watu 51 wakifariki. Maafisa wa KDF waliofika na mashine na mbwa wa kunusa kutathmini hali na kusaidia katika kuopoa miili walifanikiwa kuopoa miili miwili na kuendelea na msako huo.
Kuamuka hivi kusikiliza hivi maji, nyumba ilikuwa imebomolewa. Nyumba ilikuwa imebomolewa. Kufinywa, kufinywa, kufinywa. Nilikuwa na bibi yangu na watoto wawili wale tulikuwa nao nyumba. Sasa nikaenda nikashika hao watoto wadogo.
Haikuwa inatoshea kwa mto, ilikuwa inatokezelea kwa mto ikiwa kidogo. Tuseme kwa mfano, mahali unaweza piga kona, hiyo maji haikuwa inapiga kona.
Wakaniambia, "Mam, ninasikia sauti kwa mbali." Wakaniambia maji imekuja. Mi nilichukua mtoto mmoja, alafu sasa ile ukuta ikanikuta.
Na eneo la Matungulu katika kaunti ya Machakos, afisa mmoja wa polisi alisombwa na mafuriko. Polisi walifika katika eneo la tukio na kuopoa mwili wake kutoka kwenye gari alilokuwa akiendesha. Katika kaunti ya Turkana, zaidi ya nyumba 300 zimesombwa na maji huku familia 150 zikiachwa bila makao. Hii ni baada ya mto Kawalase kuvunja kingo zake na kuelekeza maji yake kwenye maboma yao.
Nyumba imeanguka, mbuzi ile kike yote alienda napoteza.
Hapa ndio kwangu, sina ploti kwengine tena pa kwenda. Mimi kabisa naomba serikali inisaidie, cause sijui penye nitaenda sai.
Serikali ya kaunti ya Kirinyaga nayo imesambaza mitambo ya ziada na wafanyikazi katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko ili kukarabati miundo msingi. Maeneo hayo ni pamoja na Tebere, Thiba, Wamumu, Githigiriri, Mutihi, Kariti, Kangai na Nyangati.
Purpose today was to evaluate and see what we need to do because of the floods that have affected Kirinyaga, particularly Mwea East and Mwea West.
We were able to move very fast with the help of the county government to unclog and block all the rivers and the waterways so that we can have our water move out.
We would also want to request our residents not to try and cross where the rivers are swollen or where there is water that is flowing, because it is dangerous for to them, and the people are lose, we have seen people lose lives.
Imekuwa muda mrefu sana tangu tupatane na janga kama hili. Mvua imekuwa mingi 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 sana. Mvua yenyewe ni baraka, lakini saa hii imekiuka, imeanza sasa kuwa majozi kwa wanamutithi.
Haya yakijiri, wakazi wa kijiji cha Kenton Kinangop, kaunti ya Nyandarua wametahadharishwa kutokana na athari za mafuriko, wakitakiwa kuhamia sehemu salama. Aisha Seif, Runinga ya Citizen.